Wewe nakuona kabisa hauna ile love ya baba mdogo na mwanae, ila una love ya kimapenzi. Yani kama unamfuatilia fuatilia, unampigia pigia misele, akiingia chooni na unajifanya unataka kwenda chooni, akikaa sebuleni akiwa anaangalia TV na wewe huko hapo hapo. Kwa nini unamganda mwanangu?
Wewe kubaliana tu na huo ujumbe.
Ah, we kwenda zako. Kunikubaliane vipi bado unaniambia kienyeji yenyeji hivyo? Hivi kweli jamani? Yaani wewe kuambia kuchimbua hiyo biti yako kidogo tu ushalegea.
Wewe kubali tu nikuite ex baby, ex baby tu.
Hakuna cha ex baby wewe vipi? Mimi nilikupenda kweli kweli. Sasa kama wewe unajichanganya, eti utake eti tuachane kirahisi rahisi tu kama vile tumeokotana. Wakati sisi tumetoka mbali.
Sasa unaona tunakosea na adabu jamani. Kweli tunaanza kuulizana maswala wa mabinti katika nyumba yangu, alafu mnataka nisilete kompleni, nikikasirika mnasema mie mkorofi. Kweli katika jambo hilo jamani, mmeamua kunikosea heshima.
Mkojani, sisi ni wanaume unajua eh? Sisi wanaume. Tunaulizana sio kwa kukosea heshima. Sasa unaposema heshima hiyo, tunakukosea usipoongelea.
Ndio nasema ni mwanangu.
Nasemaje? Ubebi unaendelea utake usitake.
Mimi nasemaje? Ubebi umekufa.
Alafu nakwambia unaniambia mtoto wa kike. Na kwa nini hutaki kukubali kwamba huyu ni ba mdogo? Hii ndo nataka uhame. Usiniletee michongo yako ya chui chui ndo utegemee watu wakuite Rayvanny. Una hamu, acha ujinga wako, mjinga mkubwa. Oh ya. Kwa nini atuweki visu karibu?
Wewe
Mimi mwenyewe nampenda kinoma. Ndo nawapa hiyo.
unapenda kama mwanao kama nani?
Si ndio kama mwanae,
Nani kakudanganya wewe? Acha ujinga.
si mwanao Mkojani lakini.
Mwanangu wapi bwana, nampenda kama demu wangu bwana.
Ah.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Pata mume wa ndoa. Ndio ushaambiwa sasa huyo ni baba yako. Jiheshimu we binti. Jiheshimu jamani, ushaambiwa wewe ni baba yako. Unataka nini tena? Unajua mimi muda mwingine mwenyewe nakaaga nafikiria, huenda wewe sio mtoto wetu wewe.
Ehe, hapo umenifurahisha shangazi. Yaani ingekuwa unafikiria hivyo na baba anafikiria hivyo hivyo na mama anafikiria hivyo hivyo, ningekuwa mimi sasa hivi nishatimiza malengo yangu. Yaani mimi mwenyewe nahisi kabisa huenda mimi sio mtoto wenu.
Angalia anavyoshadadia. Mimi nimekutest tu na wewe unaingia mzima mzima, muone huyu. Ndio haiwezekani tena. Na nataka nikuulize, hivi wewe kilichokushawishi, yaani kinachokupagawisha kwa huyo mzee ni kitu gani? Eh? Maana naona kama vile yani huelewi. Kwani kuna nini? Amekupa nini? Au yani ni kitu gani hasa wewe ambacho kinakufanya mpaka uwe hivyo yani?
Yaani kwa kifupi kwanza nampenda. Yaani swala ni hilo, nampenda. Alafu mimi nataka, yani mimi nilikuwa nimepangilia kupata mwanaume ambaye amenizidi umri, yani mwanaume ambaye ni mtu mzima, mwanaume ambaye ni wa makamo. Nikiwa na imani kabisa kwenye ndoa yetu mimi sitopata tabu. Mimi sitaki hawa vijana wadogo wadogo shangazi, ndio maana nikaa nimempenda yeye vile vile alivyo, mimi ndo nimempenda vile vile. Yaani hapa moyo wangu uko nyanga nyanga.
Sasa unapenda wazee, si ndio?
Ndio.
Si kuna wazee wengi tu jamani, kina mzee Mbili, kina mzee Yusufu, sijui kina wazee gani. Wote wale ni wazee. Jamani, wewe unataka wazee wa aina gani?
Sawa, wote ni wazee na kuna wazee chungu mzima, lakini kipindi namuomba Mungu nipate mzee wa kutulia naye kwenye mahusiano ndo nikampata Mkojani. Sasa ndo mzee ambaye mimi naona ndo tulizo la moyo wangu.
Wewe, ngoja kwanza.
Yaani nikimuona moyo wangu baridi.
Usimuite Mkojani yule baba yako jamani, unamuitaje jina? Wewe mtoto una adabu wewe jamani.
Nampenda shangazi.
Hebu kwenda zako huko na wewe. Nimekwambia huyo ni baba yako, atazidi kuwa baba yako. Ukitaka mabwana, kuna mabwana chungu mzima kwenye hii dunia. Wazee wapo vijana wapo. Ni wewe tu sampo yako unataka unachagua. Jamani, wanaume wamekosekana duniani mpaka ukampenda babako mzazi.
Wanaume hawajakosekana, lakini mama alinikataza kuwa na mwanaume kijana. Kwa mimi nikaa natafuta wazee. Na sasa unaweza ukapingana na moyo ulikopenda?
Aya, wazee wapo wengi, tafuta wazee wengine.
Hapana, huyu huyu mpaka kieleweke shangazi.
Hivi una akili wewe? Unasemaje? Eh? Afu wewe upande wangu wa pili wewe hujauona wewe. Na kuchekea chekea unaniona mimi punguani na ndio nishasema sasa mimi kama shangazi yako. Huyo ni baba yako, ataendelea kuwa baba yako, yani atazidi kuwa baba yako, wewe ufe, uoze, ufanywaje, sijui na mapenzi yako ya kijinga jinga haya utajua mwenyewe. Huyo ni baba yako na ukome kumuita Mkojani.
Ah, mwanangu. Kwambie kitu kimoja mzee wangu.
Jipange.
Oya. Nimekutana na mtoto mmoja huyo. Nimekutana na mtoto mmoja huyo mzee wangu, nikisema mtoto maana yake unajua kwamba nimekutana na bebe moja hiyo mzee wangu.
Mimi sina kuelewa wewe kwa masuala wale watoto wetu wale mambo fulani hivi na kukubali msauzi.
Hey. Ah, kawaida baba, si unajua mimi ndo msauzi afu mimi Mnyamwezi, kwa hiyo lazima nipige sana mihuri, yani lazima nipige sana mihuri. Si unajua zile. Hivyo yani. Ila sasa mwanangu nimekutana na bebe moja hiyo ni hatari.
Nimekutana naye wapi kwanza?
Ah, sasa si unajua kuna siku moja nilikuwa nimeenda zangu pale kwa kina Ambundo pale. Nilikuwa nimeenda kumcheki kwanza ngoja nikupe issue nyingine kwanza. Kwa masuala ya bebe kwanza. Hicho kwanza ndio kitu ambacho mimi kimeniumiza mpaka leo. Mimi nilienda zangu pale kati kwa kina Ambundo.
Kwa Mkojani yani.
Nimeenda kumcheki Ambundo nini tupinge mishemishe sababu mimi Ambundo namtumiaga kwenye maisha yangu, si unajua. Mimi nimefika pale mwanangu sana naita Ambundo, Ambundo, Ambundo atoke. Ndio akatokea yule kaka yake yule Mkojani rafiki yangu.
Wacha na yule jamaa mkorofi.
Wewe unafanya nini hapa nyumbani kwangu? Kwani vipi mbona kama hivyo? Wewe unakuja hapa na vizio watoto wangu sio nini? Nikamwambia hapa sasa mimi ngoja kumtafuta mtu mwingine, sio masuala ya mademu. Babu, sijakaa vizuri tumebishana bishana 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 mwanangu, kwa nini sinioshe na maji mzee? Tena maji yenyewe maji ambayo ananywea bata. Ndio nikanyosha mimi baba.
Sikia nikwambie, wewe haujajua kuna nini kinaendelea pale mzee. Pale kuna mtoto fulani hivi sawa, mweupe. Kapaka virangi, ana kiduku kapaka virangi fulani, si papo ile, si rangi gani ile. Ana mguu fulani wa bia, rangi fulani ya mtume. Sawa. Yule mtoto sasa. Mimi nimemhitaji, nimefika nimeshuka vesi na kaniambia subiri, si niende nyumbani nitarudi nitakupa majibu yako. Kwa hiyo mimi pale nishaweka kambi mzee. Kwa hiyo weka pembeni kabisa.
Ah, Ngosha, unafeli mwanangu kwa sababu gani? Nikwambie kitu kimoja. Huyo mtoto huyo unayemuongelea, babu mimi nishaongea na Ambundo kashaniambia ananifanyia mpango. Sasa unataka tena kuingia tena kwenye
Sasa wewe hapo ndo unakosea. Wewe si ulikuwa unamtaka nani, si ndo dada yake nani Mkojani pale. Umeshuka tena na huyu mtoto unamtaka tena rafiki yangu.
babu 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 babu, kwambie kitu kimoja sasa. Dadake mwanangu nimeimba na nikaimba na nikaimba na nikaimba tena. Alinielewa?
Sasa kama ni hivyo, acha na mimi niimbe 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 afu niimbe tena, nikishindwa utaenda.
Babu, sasa sikiliza kwambie kitu kimoja. Yule mtoto niachie bwana, mimi nishaanza kuweka hela pale bwana, na wewe Ngosha usifanye hivyo. Sasa nataka kote kote nikose dada mtu, nikose na ule tena.
Wewe umeweka hela, mimi nimewekeza mapenzi na moyo wangu pale. Kwa hiyo cha kufanya hizo hela zako wewe, kama uliwahi kumpa yule dada akazichukue kabisa, maana mimi ninavyoona bebe na mikuki.
Ah ah. Hela sijampa dada yule demu. Hela nimempa Ambundo.
Umempa nani? Ambundo? Imeisha hiyo.
Sasa mimi Ambundo kaniambia anaenda kutengenezea kila kitu ana
Wewe Ambundo mjui?
Ah.
Hawezi kufikisha hela yule.
Sikiliza, ni hivi.
Ah?
Mimi mwenyewe hela zangu nazitafuta kiugumu. Ambundo nishamwambia nifanyie mpango. Akizingua Simpe tena hela, maisha yanaendelea. Atakula atakufa njaa hapo, wewe mtu mwenyewe anamtegemea kaka yake ujue wewe.
Sasa wewe unamwagiza Ambundo akakutongozee kwa ndugu yake. Hivyo unaona inaingia akilini. Kwani wewe si ni mwanaume mzee, mbona unaswaga msauzi afu unashinda kwenda kujitetea rafiki yangu?
Hamna, sio kujitetea babu, sometimes moja mwanangu. Oya, simbumiagi sasa wewe mtoto. Sasa unataka tena niende nyumbani kwao ni mimi sababu mimi sishindi kutembea nyumbani kwao. Ila sasa ningeenda nyumbani kwao babu, juzi nimemwagiwa maji. Mimi naweza nikapiga hata mapanga. Sema afu mimi sio afu mwenyewe sio kinyonge. Mzee mwenyewe naweza nikamzingua mzee wa watu kama yayusho ujue.
Sasa sikia nikwambie. Hapa tu tufanye maelewano sasa. Unachukua anachukua.
Kwa Mungu akatushe.
Mmoja achukue mzigo pale. Kama unaenda sema mimi nikuache.
Ah.
Kama unaniachia mimi niachie nimalize mchezo pale.
Sikiliza, sikiliza babu. Wewe niachie mimi mwanangu nimalize.
Lakini mwanangu hizo tamaa sasa. Hizo tamaa. Dada ukamtaka na dogo tena rafiki yangu vipi? Si uniachie tu mimi nikaje.
Tatizo lako wewe na wewe, tatizo lako na wewe mjuaji sana na wewe mjuaji sana na wewe nishakwambia niachie, niachie. Wewe mbona kuna sehemu nyingine tunaachianaga na wewe si uniachie mzee wangu na wewe mtoto ule bana na mimi brother.
Wewe hautaki mimi nikajilimbwase. Wewe niachie demu mimi nikajilimbwase mama.
Mimi sasa shida nina upwiru. Na upwiru brother ni hapo.
Samahani, nimekuita hapa tuongee jambo moja. Unajua kuna kitu kimenichanganya kidogo. Tete katoka huko alipotoka amekuja kuniambia kwamba hivi ni kweli Mkojani ni baba yangu. Ndio nikasema nikuje tuongee, umeongea na kitu gani labda?
Hivi mama Tete, katika hali ya kawaida jamani, wewe maisha yako huwezi kukaa bila kunywa pombe? Yaani kila ukiniita unaniita kwenye mabaa kweli? Hakuna sehemu zingine za kukutana, labda kefu, I mean, unaweza ukaniita sehemu za wazi. Haya, tufanye huko kwako na bwana yako asije akajua tumerudiana. Lakini kila ninapokukuta mama Tete umelewa. Alafu mbaya zaidi jicho lako linageuka geuka, unanichanganya na sitaki kupasha makabichi. Sasa ni hivi.
Tatizo lako umeleta mada mbili tofauti. Mimi nakuuliza kingine, umeniletea mada nyingine. Si wivu huo?
Si wivu, lazima niongee ukweli. Wewe huyo Tete kakwambia nini kwani?
Ndio nikasema nikuulize wewe na Tete mmeongea nini?
Kuongea nini kuhusu nini yani kwa mfano?
Kaja kwangu kuniuliza mama, Mkojani babangu kweli? Hivi unanielewa kweli ninachokwambia wewe?
Kwa hiyo kwa akili yake huyo Tete babake anaweza kuwa Bakhresa. Bakhresa anaweza kuzaa kichifu kama kile. Hatumtoi Bakhresa, tufanye babake nani? Manji. Ni jibu liko wazi, mimi si ndo babake. Kwa hiyo kaja kukwambiaje anamtaka au?
Mimi ndo sielewi sasa, ndio maana nikakuita hapa tuongee unieleweshe.
Alafu huyu Tete anapataje ujasiri wa kutoka nyumbani kwangu kuja mpaka nyumbani kwako kuja kukuuliza maswali ya kijinga?
Ndio maana mimi nimeona nikuulize wewe, kuna kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na Tete au unamtaka?
Mimi nimtake Tete?
Mkojani yule ni mtoto wako. Mimi nina shida gani ya kukupatika wewe mtoto?
Ndio maana anasema hivi, umuulize yeye. Labda nikupe story moja. Hawa watoto waliozaliwa katika maisha yetu ya haulai wana kawaida moja. Wana kawaida wanaona kama nyie mama zenu mmekosea. Yaani hawakutakiwa kuzaliwa na wazazi kama sie. Na mimi nawaambia kitu kimoja hivyo hivyo, hata hao matajiri hawawezi kuzaa watoto kama hao tuliozaa sisi.
Nisikilize Mkojani, nisikilize, sija hapa kugombana na wewe.
Au utafuta ugomvi sasa.
Hapana, mimi sitaki kugombana na kwa sababu wewe siku zote uko, yani ukoko tu juu maisha yako yote.
Ngoja nikae chini.
Nimekuja kukuuliza, wewe kaa.
Nakaa chini.
Nisikilize jambo moja. Kama kuna kitu kinaendelea wewe na Tete, nishakwambia. Yule ni binti yako wa kumzaa mwenyewe. Sawa? Sina haja kukupatikia wewe mtoto kwa sababu kwa lipi sasa?
Alafu kama huyu Tete mimi ningekuwa nataka kuendelea naye kitu chochote, nisingemtaka kukaa naye nyumbani, lakini hivi inavyoonekana na kuja huko kwako bila taarifa, kuna kitu anachonitafuta cha kunikosea adabu na ataipata, kwa sababu kanuia shari, ataipata shari na atakuja tena.
Binti yako bana,
Hapana, hapana jamani, haiwezekani. Acha kusema vitu vya kijinga la mimi niende.
nenda wewe, nenda, nenda. Nenda.
Okay.
Jua kwamba Tete ni binti yako.
Okay.
Elewa hilo.
Alafu
Weka kwenye hili vichwa lako hili.
wewe jua pia mimi ni ex wako.
Nenda.
Alafu kila nikikuangalia unanitaka, una lolote, umri umeenda sasa hivi siwezi kupasha makabichi.
Huwezi kuwa bana chama mzima. Wewe sio maana namtaka Tete mwanao.
Nimtake mwanangu wapi?
Binti yako yule, tafuta eji zako. Hebu nenda baba, mimi si nimekukimbia au?
Tafuta nawe wananiu vibenteni. Kwani nikiamua sina kupata?
Una hela sasa hivi.
Ni hela sina.
Chawi hapa.
Kwani wewe bei gani si 10,000?
10,000. Babu.
Nani akupelaki bwana? Sasa hivi kuna vitoto vidogo vimekuja juu. Vikina Paula hivyo vinapanda juu, yani ukiingia geto vinakaa juu, vinapanda juu ya meza na vinacheza mapiano, grasi vinaweka juu. Wewe naye nini bwana, kani mtoto?
Wane nenda bana, wewe una maana.